Mabouncer tu kama vile amepata mabouncer kwenye
Mtu ambaye mwenye roho mbaya, mwenye roho mbaya. Swali lingine la msingi
show ya Kilandage ya Kenya, taa ni nyingi kuliko mashabiki tani.
jamani, mwisho wa mwezi huu tukutane uwanja wa Uhuru. MC ni mimi peke yangu pale, na yeye Harmonize ataperform nyimbo 60 kwa masaa 4, na mimi ndo nitakuwa MC. Hakuna MC sijui msanii wa kusupport, ni yeye
Hawa
Uhuru
mwenyewe.
Silent Ocean watajuta.
ikijaa mniue.
Dharau zako zitakuponza.
Ukiona uwanja wa Uhuru umejaa kwenye hiyo show, mniue.
Sawa, na mimi nitakuwa kwanza kupiga mawe.
Sawa.
Tupo hapa kwa sababu ya Silent Ocean, kusema kweli.
Ocean, yes.
Kilimanjaro Star Cargo.
Hapo tunakubaliana.
Kuna wimbo tu hapa burudani. Tusimame. Kuna wimbo Waviankuru mama, waviankuru mama na Silent Ocean, Silent Ocean, Waviankuru mama, Kilimanjaro Star Cargo, Kilimanjaro Star Cargo.
Silent Ocean, Silent Ocean. Kilimanjaro.
Ukitaka kuchukua bidhaa yako mama, Silent Ocean, Silent Ocean,
So hivyo. Subiri basi wewe soma na muziki. Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea China jamani,
Silent Ocean,
Silent Ocean, Silent Ocean.
Silent Ocean.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea Uturuki, Uturuki.
Kutoka Dubai mama, Dubai twende Dubai. Dubai. Ukitaka kusafirisha mzigo mama kutoka Dubai mama, Kilimanjaro Star Cargo, Kilimanjaro Star Cargo.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutoka Kilimanjaro, Kilimanjaro.
Ukitaka gaga basi.
Utaimba mwaka huu. Nishamwambia hamna hela ya bure, anaimba atafanya kila kitu. Nategemea eti kwamba tusaini mahela hapa ya Silent, eti kwamba eti wewe unakula, utaimba, utafanya kila kitu, utacheza, utakata huku.
Jamani, una swali lingine?
Tumeona umeenda na naongeza Baba Levo, tumeona Mwijaku juzi ameenda kwa Harmonize, lakini anarudi ameweka hadharani kwamba ameenda kuvuta utajiri.
Milioni 20 nimechukua.
Hawezi kupewa 20, nakufa mimi hapa hapa, nakufa hapa hapa.
Milioni 20.
Mungu, kama amepewa hela ikavuka shilingi milioni 2, niue hapa hapa. Kwa 20 niue. Mimi najua kila kitu. Sikizeni niwaambie kitu kimoja. Huyu ameenda kuziba, H Baba amedhulumiwa hela zake. Huyu kaenda kuziba lile gepu kuhakikisha malalamiko ya H Baba yasifike kwenye jamii vizuri, ndio kaenda kuharibu. Unapewa milioni 2 na mimi nataka niwaambieni ukweli.
Mimi
Huyu Mwijaku huyu kama Kilandaga anaendelea kumwamini, anamuingiza kwenye matatizo. Nawaambieni ukweli. Kwa sababu yeye wewe unamjaza kama ni mkubwa, anaenda Kenya hapati watu.
siumalize.
Umeona bana? Anaenda kumpiga ngumi mchekeshaji wa watu, mtu amejifanya. Hayo ni vitu vya hobe jamani.
Ukileta utapeti nakupiga. Hata wewe nitakutwanga muda si mrefu.
Wapi?
Hapa ukiendelea kuongea upumbavu nakutwanga.
Wapi?
She, nimemwambia vizuri ndugu yangu yule wa Mwanza na midevu yake kama stili waya. Nimemwambia vizuri tu anachojua kufanya.
Unamuonea?
Kuna basi linaitwa Najimunisi linatoka Mwanza na kuja Dar es Salaam. Aorodheshe vitu anavyovitaka, vitu anavyohisi vinaweza vikampa maisha. Mimi nitamlipa pesa nimechukua, nitamlipa. Akishindwa kupandisha barua yake, basi atafute hata email aniandikie. bartonmwemba@yahoo.com, aniandikie email inifikie.
Mwemba sio yeye.
Ikinifikia, mbali na hicho, nimevuna Silent, nimevuna kwa Harmonize, msanii boom mkubwa Afrika.
Mwemba.
Nitamlipa, nitamlipa. Mambo ya Silent Ocean, nina hela.
Bwana, mwenye swali
Mwenye swali?
Kwa kweli kweli Harmonize amemdhulumu Mwijaku.
la kuhusu
Hapana, hawezi. Wewe msanii unapandaje kwenye stage? Huu tumuulize ni msanii. Wewe unaweza kupanda kwenye stage hujapewa hela?
kama mtu unamwamini unapanda utalipwa baadaye.
Umekuwa mweu.
Sasa mtu una
Swali lingine
Mwijaku, nimewashauri vijana kwamba kwa sasa hivi waangalie namna ya kufanya biashara kwa sababu mambo ya waliyofanya yataisha.
ya Silent Ocean.
Wewe kama chawa ukitarajia kwamba uchawa unaweza ukaisha, unafanya vitu gani kwa ajili ya
Mimi ndio tayari rasmi sasa nimeingia kwenye biashara kwa sababu tayari niko Silent Ocean.
yeah.
Na umesikia Boss Salah CEO anatusafirisha kupeleka Uturuki, anatusafirisha kupeleka China, kutupeleka Dubai. Mbali na kwenda kuona jinsi gani Kilimanjaro Star Cargo na Silent Ocean wanafanya kazi, na sisi ndio tunakwenda kufanya biashara.
Kado, hiyo kado. Kazo.
Soon mtaona tunatangaza biashara zetu na nyinyi mje kutuunga mkono. Tutawaambieni location tunataka.
Moja kati ya masharti.
Salah uwaga anataka watu wenye mafanikio.
Moja kati ya masharti ya kwenye mkataba wetu. Moja kati ya masharti bosi amesema kwamba atakata percent kwa ajili ya kuja kuifanya kama si kuigawa kwa ajili ya sisi kufanya biashara. Unaelewa vizuri, kwa sababu anajua kwamba sisi hela yetu, hela ikiingia kwetu tuna mambo mengi yanahitaji hela. Bado tunajenga, bado tunafanya. Kwa hiyo anajua hela itaingia na kuondoka. Lakini kama akituwekea kwenye biashara, tutakuwa tunachukua kwenye biashara na kwenda kufanya hivyo vitu vyetu vidogo vidogo. Tumekubaliana na bosi wa Silent Ocean, ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ametupa riski vijana, au sio bwana? Wote mimi na Mwijaku Hatuna elimu yoyote. Mwemba huyu sio Mwemba.
Wewe huna elimu. Sema mimi sina elimu.
Cheti, kila cheti kimeandikwaje?
Mwemba Bato Mwemba.
Sasa wewe ndio Mwemba. Wewe ndio Mwemba.
Ndio Mwemba aka Mwijaku.
Sasa mimi next week taonesha Mwemba ni nani. Au sio bwana? Mwemba ni nani ambaye mtamuona live na vyeti vyake vya kuzaliwa. So all in all tunamshukuru sana Silent Ocean, tunamshukuru sana boss.
Wewe kuoa hujaoa, unamchezea mtoto watu, baadaye uje umkimbie Mama Ruby.
Tulikubaliana hivyo.
Umchezee. Kwa hiyo wanawake wamesikia tabia ya wanaume umchezee, umchezee.
Tumekubaliana mimi na Maru, tumekubaliana hivyo mimi na yeye tuchezeane.
Ili umchezee kisha umwache. Kawaida wana jamani, naomba nichukue nafasi hii kwanza kama kuna maswali, kama kuna mtu ana swali lolote, waandishi karibuni. Tutajibu maswali tukiwa tumesimama au tukae. Haya, tunaomba viti tena haraka. Kaa. Karibuni maswali. Kishkio ya pili imetoka Kajala tu nyeusi imeingia Inshallah leo Kajala jioni anakwenda kuzichukua gari zake mbili.
Zinauzwa eti. Hapo unajua yaani gari.
Haziuzwi.
Yaani mmechukua mmeweka plate number afu baadaye mnaenda kuziuza.
Leo
Mmeona mnamuona yeye Kajala ni fara?
mimi nilikuwa usiku kwenye ukurasa wangu nitaweka kadi usajili jina gani.
Yeah.
Inshallah leo saa 2 usiku Kajala anakwenda kuchukua. Na Kajala anajiandaa kufanya biashara na atafanya biashara na Silent Ocean.
Yes.
Karibuni maswali.
Diamond ameshafanya biashara na Silent Ocean. Nakumbuka Silent ulienda.
Haramia hawezi kufanya biashara.
Subiri, walienda bana, walienda kushusha mizigo kwa Diamond Platnumz pale. Kwa hiyo ndio utulie. Hapo ukisikia eti ndege second hand, unajua bei ya second hand ndege ni shilingi ngapi?
Karibuni maswali. Anataka kuwatoa kafara.
Bilioni 4.
Karibu wewe yule pale swali. Karibu. Karibu na swali. Uliza karibu.
Kwanza hongereni kwa kuweza kuwa brand ambassador, lakini tunataka tufahamu kulikuwa na ugumu gani kwa kukutanisha watu wawili nyinyi, maanake tunafahamu wazimu wenu kwenye mitandao ya kijamii, mmeweza kutengeneza timu ambazo zinakupeni faida na hata mitaani huenda zikawa zinakuwa faida mafans wenu.
Asante. Sisi hatupatani kwanza, hatujaungana.
Kwanza tujaungana, yani hiyo sitaki kusikia hicho kitu.
Silent Ocean wanasimamia ukweli kwa sababu ni wa kweli. Kwa hiyo kuna ukweli unasema. Sijawahi kuongea urongo nikiongea kitu cha kweli. Kwa hiyo kuna ukweli naye akisema ukweli siwezi kumkataa mtu akisema ukweli. Kwa sababu wote tunaongea ukweli, Salah akasema wote mmeongea ukweli, kaeni pamoja.
Yes.
Kwa hiyo hii Silent Ocean.
Kwenye Silent Ocean peke yake.
Lakini msije mkanifanisha mimi na huyu.
Wala hata mimi, yani usije ukarogwa.
Na degree mbili, na division 1 form 6 na division 1 form 4.
Jina la vyeti.
Mwemba Baton Mwemba Mwijaku.
Jina, wewe ndio Mwemba.
Umeona?
Wewe ndio Mwemba.
Kwa hiyo naogopa msimfanishe na huyu.
Huyu ndio Mwemba. Unajua vitu mnaona kama ni kwa sababu tu serikali na bwana acha vijana waendelee. Wewe ni Mwemba. Unakuwa ni mwehu wewe, unaenda kufoji vyeti, unafikiri unachukua majina ya watu, mwisho unaweka Mwijaku. Hapa tuendelee ndugu yangu bana.
Kwa ina maana hata kwenye timu zenu kwa watu ambao mna support kwa maana ya Diamond na Harmonize hakuwa na ukweli wote mkiwa mnawazungumzia.
Hana elimu yoyote. Nani?
Kwa wewe kumzungumzia Harmonize, kumzungumzia Diamond na Mwijaku kumzungumzia Harmonize, kumzungumzia Diamond.
Yaani mimi namzungumzia mtu ambaye mshirikina mpumbavu huyo Mwambino.
Hivi unaniambia mambo niongee mambo ya virandage tena
Wewe unaambia mambo ya Mwambino, mshirikina hajitambui.
Virandage.